E bwana, mambo vipi? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari muhimu zaidi. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV. Ecuador imekuwa nchi ya pili Amerika ya Kusini baada ya Colombia kuhalalisha mauaji ya huruma. Mahakama yake ya kikatiba ilipiga kura 7-2 kuunga mkono kuruhusu madaktari kumsaidia mgonjwa kufariki. Mahakama ilisema uhalifu wa mauaji hautatumika tena kwa wafanyakazi ili kuhifadhi haki ya maisha yenye heshima. Kesi hiyo ililetwa na mwanamke aliyeugua ugonjwa wa mishipa ya fahamu unaojulikana kama ALS. Alikuwa ameiambia mahakama mnamo Novemba 2023 kwamba alikuwa akipitia maumivu, upweke na ukatili na alitaka kupumzika kwa amani. Kanisa Katoliki la Kirumi ambalo raia wengi wa Ecuador ni wafuasi wake bado linapinga kwa dhati mauaji ya huruma. Colombia ilihamasisha mauaji ya huruma mwaka 1997. Mgonjwa wa ALS Paola Roden ambaye yupo tu kitandani aliwasilisha kesi yake mwezi Agasti, shirika la habari la AFP linaripoti. ALS ni aina ya hali isiyokuwa ya kawaida ambayo huharibu sehemu za mfumo wa neva hatua kwa hatua na kusababisha udhaifu wa misuli, mara nyingi kwa uharibifu unaoonekana. Bi Rodan alipinga kifungu cha kanuni ya adhabu ambayo kilifanya mauaji ya huruma kuwa uhalifu wa mauaji na kuhukumiwa kifungu cha kati ya miaka 10 hadi 13 jela. Mahakama iliamua kwamba haitakuwa jambo la busara kuweka wajibu wa kubaki hai kwa mtu ambaye anapitia hali hii. Kila binadamu anaweza kufanya maamuzi huru na yenye taarifa sahihi pale maendeleo yake binafsi yanapoathiriwa, ambayo ni pamoja na chaguo la kukomesha mateso makali yanayosababisha na jeraha kubwa linaloweza kurekebishika la mwili au ugonjwa mbaya na usiotibika. Baada ya uamuzi huo, Bi Roden aliwaambia waandishi wa habari kwamba nchi yake imekuwa yenye kufikiria wanayopitia wengine. Mswada wa kuhusu mauaji ya huruma sasa itabidi uandikwe na kuidhinishwa na bunge, mchakato ambao unaweza kuchukua miezi mingi. Lakini wakili wa Bi Roden, Farsi Simon, alisema kuwa uamuzi huo unaweza kutekelezwa mara moja. E bwana, kwa taarifa nyingine zaidi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari nyingi muhimu. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV, mimi naitwa Wizo wa Watu.